Kila halmashauri lazima iwe na bajeti ya kujenga shule moja ya English medium au yenye mchepuo wa Kiingereza ili waweze kutengeneza vijana ambao wanaendelea kuwa na uelewa mkubwa zaidi. Sasa kwa kuwa mimi nilitoa pia kibali kwa wenzetu wa Kyela kuja kujifunza kwenye jiji la Mbeya pamoja na maeneo mengine. Sasa jambo mojawapo ninalowasisitiza ambalo wanatakiwa wajifunze ni kujenga shule za mchepuo wa Kiingereza ambazo mpaka hivi sasa sio chini ya 6 ziko kwenye jiji la Mbeya. Haya ni mafanikio makubwa sana na hongereni sana mkurugenzi. Na hii inaonyesha jinsi gani jiji la Mbeya nao wana madiwani ambao wana focus kwenye maendeleo. Na nadhani tumechelewa sana. Tungekuwa na madiwani wa namna hii toka siku za nyuma, nadhani leo hii jiji la Mbeya lingekuwa tofauti sana. Lakini kwa kuwa huko nyuma nako tulikuwa na watu, sasa hatuwezi tukazungumzia ya nyuma. Mimi nazungumzia kuanzia mwaka 2020 kuelekea 2025. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana jiji la Mbeya kwa kujenga shule za mchepuo wa Kiingereza ambazo wananchi wa kawaida kabisa watoto wao wanasoma kwenye hizo shule. Nimeona shule ya Chifu Mwashinga pale inaenda vizuri. Iko shule hii ya Mkapa inaenda vizuri. Shule ya Magufuli nayo inaenda vizuri. Lakini shule nyingine ya Kambarage nayo inakwenda vizuri. Na hii yote manake tuna madiwani ambao hawana uvivu kwenye kufikiria. Wanafikiria vizuri chini ya mstahiki meya na chini ya usimamizi mkubwa wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Dr. Chuachua. Hongereni sana Mheshimiwa DC. Lakini swala lingine nimezungumza hapa kwamba lazima halmashauri zingine ziige jiji la Mbeya kwa kutengeneza bajeti ambayo inakwenda kutengeneza shule angalau moja mchepuo wa Kiingereza. Na hii rasi waandike kabisa kwa maandishi. Halmashauri zote 7 lazima tuwe na shule ya mchepuo wa Kiingereza. Wako watoto ambao, wako wazazi ambao wazazi wao wanapenda kuwapeleka kwenye shule za mchepuo wa Kiingereza. Lakini kwa kuwa shule hizo haziko huko, ukienda Chunya, ukienda Busokelo, kwa sababu watoto wale hawana shule kama hizo, wanalazimika kuwaleta maeneo mengine. Na ukifika hapa Mbeya shule zinakuwa pia zimejaa. Kwa hiyo ni vyema kila halmashauri iweke bajeti kwa ajili ya kuanzisha shule za mchepuo wa Kiingereza.